Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi ya saa 10 yanayokuja kwako nami Pastor Myamba. Nataka nikusikilizishe sauti ya Mungu, halafu itaenda kusikika ndani ya moyo wako. Halafu vile itakavyoenda kusikika ndivyo ambavyo utapata msukumo wa kuifanya ile sauti ya Mungu katika maelekezo yake. Ninayo maelekezo ya Mungu usiku wa leo na nitaenda kuomba kwa ajili yako. Tumemaliza kununua baadhi ya matofali kwa ajili ya awamu ya kwanza ya kujenga msingi wa mlima wa maombi katika ule ukuta kwa sehemu fulani ambayo tumeianza kuijenga, na tunataka tuanze sasa ujenzi huo ifikapo kesho, na matofali ya msingi tumeandaa. Sasa ninahitaji mifuko ya simenti kama 100 kuanzia, na kila mfuko mmoja ni shilingi 16,000. Kwa hiyo vile utakavyoguswa kwa hii sauti, cha kwanza nataka uisikie sauti. Natamani ufanye kwa vile ile sauti utakapoisikia ndani ya moyo wako, kwa sababu Roho wa Bwana amesema na mimi ya kwamba amewainua watu wake, na dalili ya kwanza ya kwamba wewe ndio ulioinuliwa ni ile sauti utakayoisikia ndani yako, ule msukumo utakaosikia ndani yako, ujue wewe ndio uliyetengwa kwa ajili ya kuifanya hii kazi ya kuinunua hii mifuko. Ni tofauti sana pale ambapo hutaisikia sauti, hutasikia chochote, hutapata msukumo wowote, ujue haukuandaliwa wewe, lakini yule aliyeandaliwa atapokea msukumo wa ndani. Na nini kinatokea? Roho wa Bwana akawa amesema na mimi ya kwamba roho ya Mungu iliposhuka kwa Samsoni, nguvu zikaingia ndani ya Samsoni, akafanya mambo makubwa, akawa na nguvu isiyo ya kawaida ya kufanya kukabiliana na chochote, hata akaweza kupambana na simba, hata akaweza kuwapiga maelfu yao kwa ile nguvu. Lakini maandiko yanasema roho ya Bwana ilipoingia kwa Samsoni, nguvu zikatokea, na ile roho ilivyoingia kwa nguvu ndio ikaachilia impact. Sasa Roho wa Bwana akasema na mimi tena ya kwamba roho yake ilipoingia kwa Daudi, Daudi hakuwa wa kawaida. Ile roho yake ilivyoingia, ile Roho Mtakatifu alivyoingia ndani yake. Sasa nataka uelewe tu, maandiko yanaeleza pia hata Yesu Kristo, roho ya Bwana ilipomjia ndani yake akaanza kufanya kazi ya Mungu. Kuna kitu kinaenda kutokea. Sasa Mungu akawa anasema na mimi ya kwamba roho yangu itaingia ndani ya wale watu ambao nimewaandaa kwa ajili ya ujenzi wa hili eneo ambalo Mungu anaenda kuwahudumia watu maelfu kwa maelfu yao. Roho Bwana ataenda kuachilia roho ya financial, kifedha, anaenda kuachilia roho ya kuinuliwa. Ile roho itakapoingia ndani yako, hautaona baraka zinakotokea, ila utaona zikikuasilia. Hutaona mahali ambapo connection ya watu waliozibeba baraka imetokea wapi, lakini watu waliobeba baraka wataingia malangoni kwako. Utapata connection ambayo wewe mwenyewe huijui ilikotokea, kwamba huku struggle, huku hangaika, kwa sababu ile roho ya Mungu itaenda kwa nguvu ndani yako na itawaruhusu watu waliobeba baraka wakujilie, kwa sababu wewe utakuwa uko kwenye utakuwa umetengwa kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu financially. Kwa nataka niende nikaombe kwa ajili yako, na nataka niende kuomba kwa ajili ya huu wito wa kiroho ambao unaanza leo, kwa ajili ya kupata mifuko 100 ya kwanza kwa ajili ya kujenga ule msingi, ikiwa ni awamu yetu ya kwanza. Halafu kama ndani yako unasikia msukumo na ule msukumo unaendelea, halafu kajikuta toka umesikia huu ujumbe unakosa utulivu, unatamani ufanye kitu, ujue roho ya Bwana imeingia ndani yako, kwa sababu wewe ni kati ya wale ambao waliinuliwa na kuandaliwa kwa ajili ya kuitenda hii kazi. Nataka nene nikaombe, halafu neema ya Bwana itaenda kudhihirika ndani ya maisha yako. Halafu mara baada ya maombi haya, vile unavyosukumwa, mtu ambaye atasukumwa kuambiwa fanya sasa hivi, Fanya muda ule ule. Najua kutakuwa kuna upinzani fulani wa nguvu za giza, kwa sababu adui kazi yake ni kupinga ili usitembee kwenye baraka, lakini maombi haya yatakushindia. Hautakaa kwenye upinzani. Utafanya kwa wakati ule ule ambao Roho wa Bwana amesema fanya. Kama ni saa hizi utafanya sasa hivi, kama ni saa 3, saa 2 asubuhi, muda ule ambao Bwana ameukusudia utaenda kuufanya hapo hapo. Hakutakuwa na ucheleweshwaji, kwa sababu hii ni ajenda ya Mungu mwenyewe, sio ajenda ya mwanadamu. Nataka niombe sasa kwa ajili yako. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya uliyemuinua usiku wa leo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu na umeachilia roho yako iende kwa yule uliyemwandaa. Mfalme wa amani, asante kwa sababu wewe ndio uliyemwandaa Daudi, wewe ndio uliyemwandaa Samson, wewe ndio uliyemweka Esther, wewe ndio ambaye uliachilia roho yako kwa Yesu Kristo mwanao ili aende akatende mambo makuu na kutukomboa wanadamu. We Mungu uliye hai, ni mwaminifu kwa hata huyu anayenisikia. Roho yako unaenda kuiachilia ndani ya maisha yake, na wakati huu utaenda kwa nguvu isiyo ya kawaida, utaenda kusema na maisha yake yule ambaye umemkusudia, na najua huyu anayenisikia umemkusudia. Roho Bwana, asante kwa sababu unaenda kuachilia nguvu. Roho Bwana, asante kwa sababu unaenda kuachilia milango iliyo wazi. Roho Bwana, asante kwa sababu utajiri wa mataifa unaenda kumwasilia yeye. Asante kwa maana huyu mtu uliyemuinua ataenda kupokea nguvu kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Sawa sawa na neno lako kwamba mtapokea nguvu akishakuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Roho Bwana, asante kwa maana unaachilia nguvu katika wito na sauti yako uliosemesha watoto wako usiku huu wa saa 10. Mungu aliye hai, ninauliza neema kwa kila mmoja mmoja uliyemuinua. Roho Bwana, asante kwa ajili ya watu utakaowaleta kuanzia dakika hii, mazingira ya utajiri utakayotengeneza kuanzia dakika hii. Asante Roho Bwana kwa vile unavyoenda kufanya jambo jipya kwa namna isiyo ya kawaida kwa watoto wako asubuhi ya leo. Mungu aliye hai, nalibariki na kuliinua jina lako. Ninayatamkia malango yaliyo wazi mbele ya ndugu ambaye umemuinua na umesema naye. Asante kwa sababu Mungu aliye hai, ile roho yako ya kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ikadhihirike leo. Roho Bwana, asante kwa sababu yupo ambaye utamtuma kaiguse hazina yake, lakini kwa lengo la kumpeleka viwango vipya. Roho Bwana, nakushukuru kwa maana roho yako itaenda kusimama katikati yake, itampa utayari kwa jina la Yesu, na itampa hali ya kuchukua hatua katika jina la Yesu. Roho Bwana, asante kwa maana hakutakuwa na nguvu za giza za ucheleweshwaji, hakutakuwa na udanganyifu, zile roho zidanganyazo hazitapata nafasi katika ajenda yako hii. Mungu aliye hai, unaisimamia mwenyewe. Sifa na heshima ni zako Mungu aliye hai. Asante kwa ajili ya watu wako uliowainua, asante kwa ajili ya watu wako uliowaandaa. Asante kwa vile ambavyo Mungu unaenda kusimama na watu wako, unaenda kusema na maisha yao, unaenda kuwabariki kwa viwango ambavyo havijawahi tokea. Wengine ndio unawabadilisha kabisa status zao, walioitwa maskini wanaenda kufanyika kwa matajiri. Wengine Mungu aliye hai unaenda kuwapeleka kwenye position ambazo hawajawahi kuwa nazo. Wengine unaenda kuwamilikisha vitu ambavyo hawakuwahi kumiliki hapo awali. Mungu aliye hai, asante kwa maana wewe unawajua walio wako na uliowaandaa unawajua. Mungu aliye hai, ombi langu kawabariki sawa sawa na kusudi lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Sadaka yako hii ya kununua simenti, vile ambavyo utasukumwa, kama ni mifuko 1, 5, 20, 100, yote vile utakavyopewa maelekezo ndani, ninaomba uyatii yale maelekezo ya ndani. Kwa vile ambavyo Roho Bwana atakupa maelekezo, basi ndivyo utakavyofanya. Na hamna akili yako itakayohusika, utapata msukumo wa ndani. Hayo ndio maelekezo. Kwa hiyo sitakwambia utoe mifuko mingapi, kwa sababu Mungu atampa maelekezo kila mtu kwa vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo utakapoitii sauti ya Bwana, basi utaachilia hiyo sadaka yako kwenye ile lipa namba yetu la, au kama hujazoea ama iko ngumu wewe kuitumia, basi tutatuma kwenye ile namba ambayo umeizoea. Inaweza kuwa ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Alafu mara baada ya kuituma hiyo sadaka yako utakuja inbox, utaniandikia, utasema hii ni sadaka yangu ya mifuko kadhaa, utahitaji ile mifuko, alafu na mimi nitatamka neno la kukubariki vile ambavyo Roho wa Bwana atanipa maelekezo kwako. Nitatamka sawa sawa na vile ambavyo Bwana anataka kuhudumie wewe specific. Kwa hiyo utaiachilia hiyo sadaka yako kuanzia sasa. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema.